Tafute fulani. Inafika stage natafuta mpaka watoto wadogo.
Watoto wadogo
Nata watoto wadogo natafuta kwa hali na kiume, kwa hali na mali natafuta.
wa kiume. I say, mimi niseme Mbarikiwa kwa kitendo alichokifanya, kama ameweza kumsaidia Claudi hapa, mimi naamini akipewa nafasi, nina uhakika akipewa nafasi bila kubugudhiwa, nahisi anaweza akafanya makubwa sana, kwa sababu ukiangalia, ukimsikiliza Claudi hapa anasema alikuwa anatafuta mpaka watoto. Hebu fikiria sasa huyo mtoto anayemtafuta kama hajawahi. Ukimtafuta mtoto unafanyaje? Unampatia fedha, unafanyaje?
Nikimtafuta na hii hali inatokea, naweza nikalala kuanzia saa 1 mpaka saa 8 nikaamka.
Saa 8 usiku.
Nikachukua nguo za kike nikavaa. Lengo na dhumuni ni kile kitu ambacho kinanitekenya tekenya kile. Kinasema sasa nitafute fulani. Inafika stage natafuta mpaka watoto wadogo.
Watoto wadogo
Nata watoto wadogo natafuta kwa hali na kiume, kwa hali na mali natafuta.
wa kiume. I say, mimi niseme Mbarikiwa kwa kitendo alichokifanya, kama ameweza kumsaidia Claudi hapa, mimi naamini akipewa nafasi, nina uhakika akipewa nafasi bila kubugudhiwa, nahisi anaweza akafanya makubwa sana, kwa sababu ukiangalia, ukimsikiliza Claudi hapa anasema alikuwa anatafuta mpaka watoto. Hebu fikiria sasa huyo mtoto anayemtafuta kama hajawahi. Ukimtafuta mtoto unafanyaje? Unampatia fedha, unafanyaje?
Nikimtafuta huyu mtoto naweza nikampa hela, naangalia uelewa wake, kama ni mkubwa mkubwa naweza tu nikamwambia, maana utakutana mtoto mwingine anakwambia baba, mimi nataka pipi tu au nataka kitu fulani au chokoleti au nini, unamnunulia soda, hata kikatoni cha soda unamnunulia. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ili mradi tu akufanyie unachotaka.
Basi.
Hebu angalia kama Mbarikiwa akipewa nafasi, nina uhakika anaweza kaokoa jamii ya watu wengi. Angalia wale watoto wadogo ambao anasema anaweza akampatia tu pipi. Huyo mtoto alikuwa hana idea yoyote, lakini baada ya yeye pia kuchukuliwa na labda mtu kama Claudi kamchukua akamfanyia vile, yule mtoto ataweza kujiuliza, huyu mtu mpaka kanipatia fedha au kanipatia hizi soda, kuna nini mpaka amenipatia hivi ili nimfanyie hivi? Kuna ladha gani ambayo huyu mtu anaipata mpaka anakuwa tayari kunilipa? Hebu ngoja na mimi nijaribu. Kwa hiyo unakuta ni jamii kubwa sana ambayo imeharibiwa na itaendelea kuharibiwa. Lakini kama akiwepo mtu ambaye anaweza kuwasaidia, mimi niseme tu kama Claudi hapa anaweza akasaidika. Kikubwa tu ni uvumilivu wake kwa Mungu na kufuata masharti, kwa sababu na watu hapa tulikuwa nao ambao walikuwa wanatumia madawa ya kulevya, walikuwa wanakuambia hatuwezi kuishi bila methadone, hatuwezi kuishi bila kuvuta, hatuwezi kuishi bila kuvuta bangi, hatuwezi kuishi. Lakini leo hii mtu ukija kuangalia huwezi amini. Kwa mimi nahisi kwa hiki alichokifanya Mbarikiwa, huyu ni mtu ambaye alikuwa mfungwa, katoka jela kwa rufaa kama Mbarikiwa. Na nirudi kwa Claudi, ushawahi kufikiria kuacha kabla haujakutana na Mbarikiwa sasa na kuacha? Uliwahi kufikiria au kujichukia kwamba kwa nini?
Kuacha nilijaribu kuacha lakini ikashindikana, maana wale watu ambao sisi kama sisi tuna group kule Kyela, tuna group la watu hao, tuseme Tanzania nzima tuna group, tuna kiongozi wetu. Kwa kila kitu ambacho kinatokea ukisema fulani anaacha, wanakufuata. Kwa nini unaacha? Ni kama mkataba fulani hivi, lakini mimi
Wakikufuata ukisema kwa nini naacha,
Yaani wao wanahitaji wajue ni kitu gani ambacho kinakufanya uache.
Ukiwapa sababu?
Ukiwapa sababu wanakuhoji maswali kwamba ni kwa nini unaacha.
Naacha kwa sababu sipendi kufanya hivi.
Sasa hapo wanajua ukishaacha kuna siri ambayo unaiacha, ni kama maagano fulani hivi.
Kuna siri tunaenda kutoa.
Ehe, umeona?
Kwa hiyo wanafanyaje?
Kwa hiyo wao kama wao wanakuvuta tena upya, lakini mimi
Wanakushawishije? Wanakuvutaje upya tena?
yani kuna mwingine kama yani chama kikubwa nakuletea hela, nakupa gari, nakupa nyumba, nasema usiache, usiache. Kuna mwingine anasema wewe huwezi ukaacha, na acheje kati hapa mjini unakula bure, unakula unachotaka, unavaa unachotaka. Nikasema mimi nimechoka, madhara ya hili jambo nimeshaliona mbeleni huko. Siku moja nililala, niliota kama nilifanywa kitu kama cha ehe, niliota hicho kitu, lakini nikasema Mungu ni usuru, kama nafanya hivi jambo ili vitu sivipendi kuvifanya, inatokea. Na hii hali inatokea, naweza nikalala kuanzia saa 1 mpaka saa 8 nikaamka.
Saa 8 usiku.
Nikachukua nguo za kike nikavaa. Lengo na dhumuni ni kile kitu ambacho kinanitekenya tekenya.
Ilikuwaje kuwaje? Mbarikiwa aliongea maneno gani ambayo mpaka yakakushawishi wewe kutoka huko? Aliongea maneno gani?
Mtumishi Mbarikiwa, wakati nipo gereza Rwanda kuwa nimefungwa na wenzangu, maana mimi nilikuwa peke yangu, lakini nikaja kukutana na watu wakasema kulingana na tatizo lako ulikopo nalo inabidi upewe uangalizi, ulinzi.
Kwa sababu ya tatizo la ushoga.
Ehe, yaani watu wanaweza kukuharibu maradufu. Basi sisi tukapewa ulinzi manyampara watatu
Kuna watu ambao ulikutana nao kule wa design yako?
wenye tabia hizo. Basi baba Mbarikiwa alivyoingia mwe ndani siku ya kwanza, siku ya pili akawa anaenda kuhubiri kwenye kanisa, anahubiri, maana watu wanamfahamu kama mtumishi, anahubiri, anahubiri, anahubiri. Kuna kifungu sijajua nimekisahau kidogo, kuna kifungu alihubiri, alisema dhambi yoyote ile ikishaanza kukutafuna inakutafuna, inaendelea kukua mdogo mdogo mpaka kuja kusema sasa dhambi hii siitaki, au kishia akili kusema dhambi hii siitaki, iondoke. Kwa imani inaondoka, lakini uamini kwamba Mungu yupo, anaweza. Alinionyesha mfano mimi, akasema Claudi, mimi wewe huenda mimi wewe nakufahamu, ila wewe unifahamu. Inawezekana umesali makanisa mengi sana na alivyoongea ndivyo ni kweli. Nimeenda makanisa mbalimbali, lakini sijaona msaada wowote.
Ina maana ushawahi kwenda makanisa mengine ili uende
Yaani labda niombewe,
uombewe ili uache.
Niache mambo, lakini
Na ulipokuwa unakutana na watumishi ulikuwa unawaambia hali yako?
Nilikuwa nawaambia hali yangu, naombewa, lakini sioni mafanikio yoyote. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni, japo atuombee kama ulivyosema. Kwenda kwa baba kule gerezani, tunaweza tukasema ni kusudi la Mungu. Maana kama Mungu alimtuma kwamba ukakutana na watu kama kina Cloud wakina Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa busara, kwa hekima aliyomwekea ndani Mbarikiwa Mwakipesile. Ni vigumu sana mtu kuacha biashara ya ushoga.
Sema kwa busara na hekima, mbona baba sisi tu inajulikana ni kama mtu ambaye hana hekima, hana busara. Sasa inakuwaje wewe unasema kwa hekima na busara iliyotumika kukusaidia wewe? Alitumia hekima gani hiyo ambayo ikakushawishi mpaka wewe kubadilika? Sisi tunamjua, hata si wenyewe watoto wake tunamjua baba yetu mkali. Tu hata tabia nyingi tumeacha kwa sababu ya kukemewa sana.
Mbarikiwa Mwakipesile akitaka kumwelekeza mtu, ni kweli ni mkali, Ukali unamlazimu awe nao.
Ndio.
Maana akiwa na kutoa katika vitu ambavyo yeye havitaki, ni lazima aoneshe mfano kwamba bwana, mimi hiki kitu sikitaki, hiki nakitaka. Ukifanya hiki madhara yake ni hivi. Lazima awe mkali. Huyu baba ni mtu wa busara sana, japo kuna watu ambao wanampiga vita mbalimbali wanampiga vita. Niseme tu ukweli, Tanzania nzima nimezunguka, hakuna mtumishi wa Mungu aliitwa na Mungu kama Mbarikiwa Mwakipesile, na hakuna mtu mwenye moyo na upendo wa dhati kama Mbarikiwa Mwakipesile.
Kwa nini?
Hata leo madhabahuni pale amesema ilikuwa ni vigumu kama mimi Cloud anitoe kule Kyela nije kukaa naye hapa, ni vigumu. Ni watu wachache sana wenye moyo kama huu. Ndio maana nasema huyu baba hata Mungu wa mbinguni ambariki. Maana mimi kwa ufahamu wangu, kwa akili yangu nikasema kweli ananiambia yeye akitoka nimtafute. Kweli nikana mimi nafunga na kuomba Mungu msaidie atoke, tuje kuonana. Huenda huku ndo njia yangu ya kutokea kuponea tatizo langu hili. Kwa mimi namshukuru Mungu wa mbinguni ambariki Mwakipesile kwa utu wake, kwa wema wake alionifanyia mimi Cloud mpaka nimetoka gerezani na nipo mahali hapa. Namshukuru Mungu, naendelea kuomba kwa Mungu, anaendelea kunifungua taratibu taratibu. Kwa shukuru sana Mungu, mtumishi wa Mungu abarikiwe sana.
Amen. Na niseme Mbarikiwa huwa anatumia njia kama hivi. Cloud alikuwa ni mtu ambaye anaishi Kyela, lakini ukiangalia kule Kyela ndo sehemu ambayo alikuwa anafanyia matukio ya ushoga. Kwa hiyo anamtoa katika yale mazingira aliyokuwa amezoea kufanya yale matukio, anamsogeza na eneo lilipo kanisa. Hapo anakuwa anasimamiwa kwa usimamizi maalum. Na ndio maana unakuta ukiangalia kuna clip ambayo nitairusha, unakuta pale anaongea kwamba ameongea, amesema hata kuruhusu kufanya nini?
Hata niruhusu kufanya biashara wala kuzunguka mitaani.
Hata mruhusu kufanya biashara wala kuzunguka mtaani. Amesema utakula kwa fedha zake, utavaa kwa fedha zake. Amesema hata gerezani, hata kama chakula sio kizuri, amesema hata gerezani si mlikuwa mnapiga dona bwana.
Ni kweli.
Kwa amesema kwamba utakula kile ambacho anakula yeye, kama ni kuvaa, hata kama ni dhaifu lakini utavaa, lakini hata kuruhusu kufanya biashara, kwa sababu anaweza kuruhusu kufanya biashara na huko ukakutana na zile ambazo unasema ni hisia ambazo zinakujia tu, unasema ngoja nichepuke hapa mara moja. Kwa huwa watu kama hawa wanachukuliwa, wanalelewa kwa muda mrefu sana. Hata wale ambao walikuwa wanatumia madawa ya kulevya, bangi, amewalea hivyo. Baada unakuta ya miezi 6 au mwaka, ndipo unakuta mtu anaambiwa haya sasa hivi anapewa mtaji kwamba sasa unaweza ukafanya biashara. Lakini kwanza hatuanzi kwenye biashara, anaanza kwanza kumweka pamoja na mafundi ambao wako hapa, ambao atakuwa anaenda nao mahali, kwa sababu anajua ni salama. Unaenda nao sehemu, kama ni kujenga mtajenga, kama ni kupaka rangi mtapaka rangi, mtarudi pamoja, watakupa chochote lakini mtarudi pamoja. Lakini baadaye wakiona umefuzwa, hapo hapo ndipo unapoweza kuruhusiwa kufanya biashara.
Wewe ni hakimu, rushwa unapokea, mwovu unamfanya mwema, mwema unampa kosa, kisa umenunuliwa, familia yake inakulilia, leo yamekupata, walialia, mala wajifariji. Haya ni majaribu yatakwisha. Sikia, wewe hujaribiwi, unapigwa.
Utasikia mitume iliyotumwa hela na mipasta ikifariji mizinzi na milevi inayopigwa na Bwana.
Hata Ayubu alijaribiwa. Hayo ni majaribu unayapitia, yataisha.
Mwe. Ayubu alikuwa mlevi na mzinzi, Maji kama hiyo miumini yako, au ni kwa sababu unataka kapu lako la sadaka lijae? Acha utapeli